We, ni kubaya, ni kubaya. IPOA, IPOA, where are you? Ni kubaya, ni kubaya. Mungu shuka, angalia watoto wako. Mungu shuka leo, angalia watoto wako. Mungu shuka. Magaidi ndio wanaajiriwa, magaidi ndio wanaajiriwa Kenya. Huwa mnasema magaidi wako na master keys. Angalieni OCS ako na master key. OCS ako na master key. OCS na officer Kibet wako na master key. Wanaingia kwa studio za watu wanaiba vitu. Wako na master key. OCS is having a master key, breaking people's houses, stealing, stealing. Chineke. Wacheni niwaambie. Ruto si mtu mbaya. President Ruto si mtu mbaya. It's not a bad person. Wale ambao wanaongoza hapa chini, wale ambao kitambo ripoti mfikie hao watu kutoka hapo, eh? Kutoka hapo kurudi chini, wao ndio ex, wao ndio wabaya. Those are bad people. Ndio wanaharibia Ruto jina. Those people are spoiling our President Ruto's name. Hiyo nao tuelewane. If an OCS can have a master key, breaking people's offices, breaking people's studios, entering the studios, stealing. That's why I told you, Kenyan government is a no-go zone. OCS stealing, OCS having a master key. There is problem somewhere. IPOA, IPOA, IPOA. How many times did I call you? Where are you? Where are you? Are you seeing this? Are you seeing this scene? Eh? IPOA. OCS, you have been given powers to rule people, to assist people, to help people. You are using your powers as an OCS and breaking into people's studios, stealing. It's just because there were no cameras. Mulikuwa mnataka kuiba kamera za Senior Dev. Why? Mungu ni mwema, anapigania Senior Dev. Hamkupata cameras, but there was a hidden camera. Mumeonekana kila kitu mlikuwa mnafanya. Senior Dev, this is your chance. Now these people should rot in jail. Nenda, anza kuweka vitu zenye zilikuwa kwa studio yako. Waliingia bila idhini yako. Waliingia kwa studio yako bila idhini yako. They entered your studio without your permission. Go and report. Say anything. Pia wewe waekelee kesi. Enda sema kulikuwa hapo na 2.5 million, ulikuwa unataka ulipe gari, ulikuwa unataka utoe dhabihu, ulikuwa unataka kuenda Zanzibar kupigana na mafingumu. Go, go. An OCS, my people, an OCS. So anatumia Kibet ndio Kibet akuja adhulumu wale wa chini ndio apewe madaraka, so that Kibet can be promoted to another level. Why? Where is Kenya going? Are people living in Kenya? Is government in Kenya? Who will help Kenya? Who is going to help Kenya?
Sasa hii wakati ni mitume wakuje wengi, mitume wakuje wengi waanze kupea watu punishment kwa sababu serikali imefail. The government has failed its duties. Now you see, OCS breaking things, Breaking doors, stealing. OC and OCS because of greediness. Ah, my heart is bleeding. My heart is bleeding, my people. Ah, no, no, enough is enough. Enough is enough. Eh? Senior Dev, kama una namba ya IPOA, tafuta Mazuri penyako. Look for Mazuri. Mazuri anajua hadi penye ofisi ya IPOA iko. Go with him. Let him take you there if you don't know where IPOA is. What is this? This is nonsense. Which government is this? OCS having a master key. Na huku tunalaumu magaidi ndio wanatuibia wako na master key. He came to steal Senior Dev's cameras. He did not find them. Alikuwa amezibeba amezipeleka nyumbani. After failing to find the cameras, he went to where DCI Frederick stays. They stole everything. They have stolen in DCI Frederick's house. Everything. Oh my God. Oh my God, Shuka. God, we need you now. It's not easy for us. Hata tunajiuliza mumeenda kuibia DCI Frederick, kwani sasa tena dhabihu ifanyi? Dhabihu kwani kunaendaje? We believe in dhabihu. Inaweza fanya kitu. Why all this to DCI Frederick? Ama ule mtu mwenye alikuwa na pikipiki akachukua ile dhabihu, alienda kufanyaje hiyo dhabihu? Alienda kufanyaje watu wangu? Huyo mtu wa pikipiki alienda kufanyaje hiyo dhabihu? And he was monitoring them. Huyo mtu wa piko alikuwa tu hapo kichakani, alikuwa na monitor. Wakiwacha tu hivi na anaiendea. Alienda kufanyia nini hiyo dhabihu? Kwani alimaliza akareverse? Eh? Alireverse kila kitu ama shida iko wapi? Mungu shuka, Mungu shuka, tetea watoto wako. Sasa Senior Dev na DCI Frederick, they are in danger. Si kuzuri watu wangu. Msifikirie ni kuzuri. Ni kubad. Ni kudangerous. Ni kudangerous oh. It's not easy. Hey. OCS anasema hiyo si studio. Hauwezi kaa na viti kama hizo. Kwani OCS hauna viti kama hizo kwako? Na hizi pesa zenye unadhulumu watu ukipata hizi, hujanunua viti kama hizo? Yaani OCS ni tamaa. Tamaa inaua OCS. Tamaa ya pesa. Greediness. As greedy as a hyena. As greedy as a hyena. Alama za mshangao, alama za mshangao. Ani OCS has a master key. Ni maajabu. Yaani nimeshangaa watu wangu. Ai Nelly. I'm disappointed with the OCS. A whole OCS having master key. Breaking doors, entering people's... Nobody's in IPOA watching this video. I asked it before, and I'm also asking it. Nobody is in IPOA, is working with IPOA, watching the video. Nobody. You say nobody. Nobody kabisa. Hakuna. Mwenye anafanya kazi na IPOA, hakuna kabisa.
Mlisema hivyo hakuna. So anatumia Kibet ahangaishe wengine ndio apewe madaraka. So unataka kuweka Kibet akuwe DCI? Anataka Kibet akuwe DCI ama anatakaje? I'm disappointed. I'm disappointed. Eh? OCS stealing. Na uzuri Senior Dev hakuwa kwa studio. Hiyo ndio uzuri. Bure angeshikwa, wamwekelee yeye ndiye supplier wa bangi na waseme ni gaidi hadi ako na bunduki. Yaani wamwekee kesi yenye atafungwa maisha. He will be jailed for life. That's what they were planning. Ni asante sana Senior Dev kuenda. Mungu asante. God, thank you. You did not allow your son to go. Thank you. Pray. Let's pray. Let's pray. Mungu asaidie hii video iende viral, huyu OCS atoe jam. Huyu OCS atoe jam kwa serikali. Hiyo kiti wacha DCI Fredrick apewe. Hiyo kiti wacha DCI Fredrick apewe. He deserves. DCI Fredrick deserves. Hadi wameenda kuibia DCI. Hey. Wameingia kwa nyumba ya DCI wameiba. OCS and Kibet, when they failed to find the cameras in Senior Dev studio, they went ahead and steal, go and steal in DCI Fred's house. Ah. Bye bye. Subscribe to my channel. Subscribe. We. Sio kuzuri.